Hakuna kitu cha pekee zaidi ya ubora. Kitu ambacho kinakufanya we kuingia kwenye kategori nyingi ni ubora wako, umahiri wako wa kutengeneza melody kali, mashairi makali, video kali, kila kitu kikali. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye yeye ameweza kuingia kwenye kategori nyingi zaidi kuliko wasanii wote. Wapo kina Diamond, kina Alikiba, wapo kina Harmonize ndio amekuwa number one artist, namba moja ambaye ameingia kwenye kategori zaidi ya wenzake. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana katika maisha ya muziki wa Harmonize. Sawa. Yupo kwenye kategori ya mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka, album bora ya mwaka ambayo ni Visit Bongo, lakini Song of the Year ambayo ni Single Again, lakini pia yupo kwenye kategori ya mwanamuziki bora wa kiume performer kwa upande wa performance, lakini pia Bongo Flava, mwanamuziki bora wa kiume wa Bongo Flava, lakini pia yupo kwenye kategori ya music video of the year ambayo ni Single Again, lakini pia Bongo Flava Song of the Year Single Again. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe pamoja na watu wengine. Kuna watu nimewasikia wanachanganya mafaili. Baada ya Harmonize kuingia kwenye kategori nyingi zaidi ya 7 kuliko wasanii wote, wanachanganya mafaili. Wanaanza kufanya comparison na Diamond Platnumz, wanaanza kufanya comparison na Komasava. Jamani, mkome, mkome, mkome. Narudia tena Mr. Pimbi, mkome. Unajua hizi ni tuzo za mwaka 2023. Nikikuuliza swali, mwaka 2023 ni wimbo gani ulikuwa ni bora? Single Again.
Wanasema kuna Enjoy.
Single Again, my brother. Enjoy imefika wapi? Single Again was the best. Kwa hiyo wasichanganye mafaili ya Komasava. Komasava is the best song kwangu mimi Mr. Pimbi. Is the best song kwa 2024. No doubt. Kwa mwaka huu 2024 ndo the best song Komasava. 2023 wimbo bora, msanii bora alikuwa ni Harmonize. Yaani hiyo haina maswali, nenda kokote utakavyojua wewe. Kwa watu nimeona wana doubt sana. Ni watoe hiyo doubt. Kwa 2023 Harmonize alifanya vizuri, na ndio maana umeona wimbo wa Single Again umeingia kwenye category nyingi zaidi ya nyimbo yoyote ya msanii.
Kuna kina Marioo wametoa albamu yao The Kid You Know 2023.
Wewe nitajie wimbo bora wa Marioo 2023.
Ana nyimbo nyingi sana katika albamu yake. Okay.
Nitajie tu wimbo huu, nitajie tu hata mmoja, huu ni wimbo bora. Alafu leta comparison na wimbo kama wa Single Again. Alafu twende kuangalia kwenye records za wimbo mmoja baada ya mwingine. Hakuna wimbo 2023 umefikia records za Single Again. Hakuna. Boomplay ndio wimbo ambao unaongoza kwa streaming nyingi. Single Again wimbo 2023. Spotify sijui na kwingine kokote huko. Sasa unaufananishaje na wimbo mwingine?
Kwa uhakika katika category zote ambazo Harmonize ameingia anaweza akashinda.
2023 my brother, Single Again ndio wimbo ambao ulikuwa na views wengi audio kuliko nyimbo zote 2023. Yaani anzia maisha ambayo Diamond alianzaga huko nyuma mpaka akaja, hakuwahi kufikia rekodi ya Single Again audio kuwa na views wengi. You get the point ninachokiongea mimi?
I'm good.
Sasa kuna mtu anakuja ameshiba yake, ameshiba maharage huko, kashiba na viazi, anakuja anakuambia jamani, Komasava, Komasava ni 2024. Hizi tuzo zinazungumzia waliofanya vizuri 2023. Upo hapo mzee?
Nipo nakupata.
Kwa hiyo tulizeni mishono. Zikija tuzo za 2024, mimi najua tuzo za 2024, najua kabisa hakuna atakayemtoa Diamond.
Watu wapo na ngoma zao wameziweka kabatini.
Nyimbo gani wewe nitajie nyimbo bora 2024 zaidi ya Komasava?
2024 bado haijaisha.
Haijaisha. Na mimi naongea until now. Mpaka sasa hakuna wimbo ambao unaweza ukautoa Single Again. Haupo. Na amini Komasava haipo. Ikija kutokea itatokea huko mbeleni. Lakini na huyo msanii atakaye kuja kuitoa Single Again afanye kazi. Sio lele mama kuitoa Komasava pale ufanye kazi kweli kweli. Unajua Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasanii wetu wengi sana wanazidiwa na Diamond Platnumz kwenye investment ya muziki wake. Diamond anajua kuinvest kwelikweli na anajua kuwekeza sawa sawa, na sio mvivu wa kuwekeza kwenye muziki wake. Unaona wimbo wa Komasava, Didier Drogba alifanya challenge, mchezaji wa zamani wa Chelsea.
Tulimwona hadi Chris Brown.
Tulia taratibu, tulia, twende taratibu. Emmanuel Adebayor ambaye alikuwa ni mchezaji wa Arsenal, Man City na Real Madrid alifanya challenge. Paul Pogba ambaye alikuwa mchezaji wa Juventus, Manchester United na baadaye akarudi Juventus na akasimamishwa, kafanya challenge ya Komasava na hakuishia kwenye challenge. Wameketi mpaka pamoja, wakala bata pamoja. Upo hapo?
Nipo.
Chris Brown alifanya challenge ya Komasava. Unazishika hizo rekodi?
Nashika kabisa.
Na bado wimbo wenyewe ukatoka na remix ambayo amemshirikisha Jason Derulo. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wanaosema Jason Derulo ni kama Afande Sele wa Morogoro, lakini sio. Ukienda kufuatilia followers waliokuwa na Jason Derulo ni almost milioni kama 40 hivi anakimbilia. Ni mtu mdogo huyo duniani.
Mkubwa sana.
Jason Derulo ni mmoja wa wasanii ambao wameshakusanya fan base yani worldwide fan base. Ana fan base duniani. Hata kama tunasema ameisha, lakini ana watu wake. Upo hapo mzee baba?
Nipo.
Sasa kuja kuitoa hii Komasava ufanye kazi kweli kweli, uzikaze zikaze. Na mnaweza mkashangaa msanii kafilisika kisa kutaka kukimbizana na Komasava. Waambieni wasanii wenu. Msanii anaweza kafilisika kisa anataka kukimbizana na Komasava.
Kwa hata Harmonize naye anaweza akafilisika akitaka kukimbizana na Komasava.
Brother, Komasava imewekwa bajeti kweli kweli hii. Kwani kuna msanii ambaye hatamani wimbo wake ufanyiwe challenge na Drogba, Emmanuel Adebayor, Pogba na Chris Brown? Wewe niambie msanii gani Bongo hatamani kufanyiwa wimbo wake ufanyiwe challenge na watu?
Hakuna.
Sasa unasema nini? Kila msanii anatamani naye afanyiwe challenge na wasanii wakubwa. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kwelikweli. Na ndio maana mpaka sasa tunavyozungumza kwa huu mwaka 2024, nikikwambia nitajie msanii aliyefanya show kwenye tamasha kubwa, tamasha lenye hadhi, huwezi kumtajia zaidi ya Diamond ambaye alifanya Afro Nation Portugal pale katika ardhi ya Cristiano Ronaldo. Jukwaa alilopanda Nicki Minaj ndio jukwaa ambalo Diamond kapanda. Nitajie msanii ambaye alifanya show kubwa 2024 zaidi ya Diamond. Wewe nitajie.
Hakuna.
Sasa ndio maana nimekuambia kama kuna msanii anajipenda basi aache kukimbizana na upepo wa Komasava. Kama kuna msanii hajipendi na anataka afilisike, akimbizane na upepo wa Komasava. Komasava imewekwa bajeti, imewekwa hela kweli kweli. Watu wamewekeza, Diamond kawekeza kwenye Komasava. Kwa hiyo wewe ukitaka ukimbizane na Komasava, kubali kufilisika. Upo hapo?
Nipo.
Haya, asante, nashukuru.
Cha mwisho, unawashauri nini wasanii ambao wanajishindanisha na Harmonize, ambao ni underground ambao wanajishindanisha na Harmonize?
Huyu ana matatizo, ni kutaka kuchanika msamba. Umeshawahi kucheza ile michezo ya zamani ukamwambia umechanika msamba? Ni kutaka kuchanika msamba.
Je, na wasanii ambao wanamsema Harmonize kama Chidi Benz? Tumeona Chidi Benz alikuwa anamzungumzia Harmonize kuhusu nyimbo yake ya Yanga.
We kama unamzungumzia unaona nyimbo yake ya Yanga ni mbaya, wewe si ufanye nyimbo nzuri. Kwani Chidi Benz si msanii? Sasa yes, afanye nyimbo nzuri. Wewe umecriticize wimbo ya Harmonize, haya wewe fanya tuone.
Kwa Chidi Benz ana nyimbo nzuri
Sijasema hana nyimbo nzuri.
au afanye nyimbo nzuri?
Umemkosoa msanii mwenzio kwamba ameimba wimbo mbaya ya Yanga. Yeye aimbe nyimbo nzuri afu tuseme tufananishe sasa Chidi Benz, Harmonize, Yanga. Ipi ni kali? Ya Chidi Benz ni kali. Hujaimba wewe unaanza kumkosoa mwenzio. Imba kwanza afu ndo tuanze kufananisha.